Shalom shalom, mwana wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Mungu aliye hai. Leo hii tukiwa tunaendelea na maombi yetu. Maombi haya ni maalum kwa ajili ya siku ya 18 mpaka ya 21, yakiwa ni maombi maalum kwa ajili ya kuweza kuombea nchi yetu, kuombea vijana, kuombea watoto, kuombea watu wenye mahitaji maalum, kuombea watu wote, kuiombea amani ya nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uko na mimi Madam Johanitha Jeremiah, tumekuwa pamoja katika kipindi hiki cha mfululizo wa maombi. Lakini mimi nakushukuru wewe na ninakupongeza kwa muda ambao umechukua na ukaweza kuomba. Maombi haya unaweza ukaendelea kuungana pamoja nasi katika kundi letu ambapo ukaendelea kupata update mbalimbali. Kama utahitaji kuweza kujiunga pamoja nasi, karibu sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Maombi ni akiba. Bwana Yesu asifiwe. Unaposimama kuomba, uwe na uhakika kuna akiba ambayo unaiweka. Kuna wakati unaofaa na kuna wakati usiofaa. Kuna wakati unaofaa ambao ndipo unaweza kuomba, lakini kuna wakati ambapo unaweza usiweze kuomba wala usione cha kuomba. Maombi yako uliyowahi kuomba ndiyo yatafanyika akiba katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka zako ulizozitoa mbele za Bwana ndizo zitafanyika akiba mbele zako, mbele za macho ya Mungu, na zitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na katika siku ya leo basi, kama nilivyokuambia, tunaombea nchi yetu, na nchi yetu ina vitu mbalimbali vya kuombea. Kuna watu huwa hawaoni umuhimu wa kuweza kuombea nchi yao, wanadhani tu kila kitu kinaenda, lakini kuna umuhimu mkubwa sana wa kuiombea nchi yetu, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo kupitia maombi yako utaona baraka za Mungu zikifanyika. Na kama haufanyi hivyo, ujue kuna watu ambao wanasimama na wanaomba, na pengine ndio maana utaziona baraka za Mungu zikiendelea kutokea katika maisha yetu. Kuhakikisha unasimama unaomba, kwa sababu ikitokea changamoto yoyote, amani ikakosekana, hakuna nchi nyingine utaenda na useme kwamba hii ni nchi yangu. Hiyo haipo. Hata kama utaenda utanunua uraia, utafanya kila kitu, lakini bado your identity, kibali chako, neema yako, utambulisho wako uko hapa. Hapa ndipo mahali Mungu alikuchagua akasema usimame na uweze kuzaliwa katika nchi hii. Kwa hiyo kuna baraka zako nyingi sana. Kwa hiyo unaposimama ukaomba kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya nchi yako, ni moyo wa upendo, lakini Mungu pia anafungua baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mstari huu napenda kuusoma kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 33 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kuwa urithi wake. Toka mbinguni Bwana huchungulia, huwatazama wanadamu wote pia. Toka mahali pake aketipo huwaangalia wote wakaao duniani. Yeye aiumbaye mioyo ya wote, huzifikiri kazi zao zote. Hapana mfalme aokoaye kwa wingi wa uwezo, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu. Farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na huisha wakati wa njaa. Nafsi zetu zinamngoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Maana mioyo yetu itamfurahia, na kwa kuwa tumemtumainia jina lake takatifu. E Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe. Amen. Nasisitiza pale kwenye ule mstari wa 12 anaposema heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu waliowachagua kuwa urithi wake. Kwa hiyo Mungu ametuchagua, na ni heri lile taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Ukiona kuna neema katika nchi yako, neema ya kumwabudu Mungu, neema ya kufanya ibada, mshukuru sana Mungu. Mungu anasema ni heri hilo taifa, kwa sababu wengine wakiomba wakasimama wakaomba, kuna neema ambayo inatokea katika maisha yako, kuna neema inatokea katika maisha ya wengine. Leo hii kuna nchi zingine hawawezi kabisa kupata amani ya kumwabudu Mungu. Kuna nchi zingine wako kwenye vita, kuna nchi nyingine wako kwenye marumbano makubwa sana, lakini Iko neema juu ya Tanzania ambayo Mungu ameendelea kuiachilia, na ni neema ambayo lazima tuitunze kwa hali zote, namna zote za kiroho na za kimwili, ili tusipoteze ile neema. Sawa sawa na huyu mtunga Zaburi anavyosema, heri heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati Mungu anaangalia anasema, hawa ni watoto wangu nimewaweka. Anaangalia mahali pale tuko wapi? Identity. What is our identity? And Tanzania is our identity. Pray the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukitaka kujua hili, unaweza ukaingia katika nchi nyingine, ukiingia tu utaona identity yao ni Watanzania, ni watu wenye upendo, ni watu wakarimu, ni watu wanaopendana, ni watu wapole na vitu vingine kama hivyo. Ni neema ambazo Mungu anaziachilia. Kwa siku ya leo tunaenda kuomba tukimsihi Mungu. Mungu tusaidie juu ya nchi yetu. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunatamani tuendelee kukuona ukitulinda. Tutamani tukuone ukiachilia baraka katika maisha ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ajenda ya pili itakuwa ni kuweza kuombea watoto. Kumbuka leo hii sisi tunaweza tukawa ni vijana, wengine ni watu wazima, lakini kuna kizazi ambacho kinakuja ambao ni watoto sasa hivi. Baada ya miaka kadhaa wao ndio watakuwa ni vijana, na wakati huo pengine sisi hatupo tena. Lakini kama hatutakuwepo, kuna vitu gani ambavyo tutaweza kutransfer kutoka kwetu sisi kwenda kwao? Kwa sababu ndicho kizazi kitakachokuja kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata adui anapokuja, anapotafuta, hatafuti tu kwamba aangamize kizazi hiki, kwa sababu ataiona iko neema juu ya kizazi hiki, atakimbilia kwenye kile kizazi kinachokuja ili apande mbegu ya uharibifu ndani yao, apande aharibu vile vilivyo vya kimungu ambavyo Mungu alikuwa ameachilia kwao, ili mwisho wa siku wale watoto wanavyokuwa waikose identity ya kimungu, waikose moyo wa ibada, wakose vile vitu ambavyo Mungu amewawekea. Tukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 25. Mathayo sura ya 13 mstari wa 25, neno la Mungu linasema, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano. Lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui haji ukiwa uko macho, anasubiri umelala, mpendwa. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukaacha kuviombea kabisa, ukasema Bwana, mimi niko safe, mimi namwabudu Mungu. Hata katika makanisa yetu, hata katika nyumba za ibada, whether ni misikitini, whether ni makanisani, ni nini tunakipanda kwa watoto? Leo tunaweza tukajiona watu wazima, watu wakubwa, labda ndio wako kanisani kwa wingi, na wengine au makanisa mengine wataona ni sawa bana, hawa watoto na hawa vijana hawako active na wala hata hawashughuliki nao. Lakini kumbe kuna namna, kuna mapando ambayo adui anaona sasa ya kwamba hawa ni watu wazima, wacha niachane nao, wacha niende kwa watoto. Unashangaa ghafla wale watoto hawana utulivu wa ndani. Unashangaa ghafla wale watoto hawana moyo wa ibada. Wazazi wao wenyewe hawajali kuhusiana na maisha ya watoto wao. Unashangaa ni mtoto anajua kusoma, ana madaftari, ana kazi za homework and everything, lakini hana Biblia. Hana Biblia kabisa. Anaingia kanisani akiwa hana Biblia, lakini mzazi wake ana Biblia na anaona ni kawaida. Sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno linasema walipolala. Unajua unapolala, kulala kuna namna nyingi. Unaweza ukalala ukaacha kuomba, unaweza ukalala ukaacha mafundisho kwa watoto au vijana, unaweza ukalala ukaacha kuwaonya wale watoto, unaweza ukalala kwa kuacha kuwaonyesha ile njia, Ukaacha kutambua vipawa na karama walizo nazo. Kuna karama nyingi sana zimeuliwa, lakini zinauliwa katika mazingira ya watu wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuonyesha kabisa mtoto huyu ni muimbaji, nimeweka kitu cha uimbaji, na wewe mwenyewe unakiri kwamba huyu mtoto huwa anapenda kuimba, lakini hakuna siku utamsupport yule mtoto, na unamlazimisha sometimes kwamba bwana aenda akafanye vitu fulani, aenda akasome vitu fulani, kwa sababu vina kazi au vina kazi ya, anaweza akaajiriwa. Lakini kumbe wewe hapo unashindwa kuelewa kwamba ni kitu gani Mungu amekiweka ndani yake, nitakikuza kwa namna gani. Na huko ndiko kulala ambako Mungu anakuzungumzia katika kitabu cha Mathayo, kwamba na walipolala adui akaja akapanda magugu. Kwa hiyo wakati wewe hauko macho, unashindwa kugundua vitu, adui anapanda uharibifu ndani yake. Kwa lazima uangalie kabisa mfumo mzima wa watoto unaendeleaje, unaendaje, ili ya kwamba adui asipande uharibifu. Kwa hiyo lazima tumuombe Mungu, kwa sababu kuna ule uharibifu ambao unatokana na sisi, lakini kuna uharibifu mwingine ambao uko nje yetu sisi. Pengine kulingana na mifumo, mabadiliko ya sayansi na teknolojia, kuna vitu vingi sana. Lazima uweze kuomba ili ya kwamba Mungu asimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ajenda namba 3, tutaenda kuombea vijana. Tutaenda kuombea hawa vijana kwa sababu ndilo taifa ambalo linategemewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kuprove hili, fuatilia katika sekta zote. Yaani fuatilia katika sekta zote. Wanahitajika sana ni hawa vijana ili wakafanye kazi. Kama ulishawahi kufuatilia nafasi nyingi sana za kazi, watasema kwamba tunawahitaji vijana kati ya miaka 18 na miaka 35. Ni umri wa ujana kabisa. Hakuna watu wanasema labda tunawahitaji vijana wa miaka 50. Hapana, hawapo. Kwa hiyo hiyo inamaanisha ya kwamba vijana wana uhitaji mkubwa sana. Mungu anawatafuta vijana, lakini mifumo ya dunia inawahitaji vijana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata shetani anawatafuta vijana. Unaweza ukashangaa, mbona vijana wa siku hizi wako hivi, wana matusi, wana mienendo isiyofaa, wanavaa isivyostahili, hawana maybe hofu ya Mungu, moyo wa ibada umepotea ndani yao. Wengine ni uzinzi, wameanguka kwenye uzinzi, na wengine hata wako kwenye makanisani lakini ni uzinzi kupita kiasi. Hiyo inamaanisha nini? Kuna kitu shetani anakitafuta, kwa sababu hawa hawa vijana ndio watakiwa wamjue Mungu, na hawa hawa ndio watasaidia kutransform kizazi kinachokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati tunahitaji maono ya namna hii, na tunaweza tukayaombea maono haya na kuingia kazini kuyafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14b, Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14b, neno la Mungu linasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Pale kuna vitu vitatu vya msingi kwa kila kijana kuvielewa. Napenda sana kuvifundisha kila ninapopata muda. Kitu cha kwanza, nimewaandikia ninyi vijana, kwa ni kitu ambacho kimethibitishwa, kimeandikwa kabisa. Lakini kwa sababu gani? Kitu cha kwanza, mna nguvu. Kitu cha pili, neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yenu. Kitu cha tatu, mmemshinda yule mwovu. Ni nini nataka upate kutoka katika huu mstari? Kama kijana, sifa yake ya kwanza ni kwamba ana nguvu, na sio kwamba hii nguvu itaendelea kuwepo miaka yote. Hapana, lazima utambue kwamba una nguvu ya kuweza kumtumikia Mungu. Lakini kwa sababu ni vita, ujana ni vita, ni umri wa vita ambapo shetani anakutafuta wewe na Mungu anakutafuta wewe. Sasa wewe ni lazima uchague kimoja, kwamba nitamtumikia yupi kati ya hawa wawili ambao wananitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe lazima uweze kuchagua ya kwamba nitamtumikia Mungu au nitaitumikia dunia? Kuna vitu unaweza ukavifanya ukasema nitaendana na dunia, nitaendana na kila kitu ninachokiona kinaendelea. Yaani nikwambie tu, sio kila kitu ni kizuri kwako. Kuna kingine kinaonekana kizuri, ziko njia zionekanazo kuwa nzuri machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za uharibifu, njia za mitego. Bwana Yesu asifiwe. Kama kijana lazima uangalie yale maisha unayaishi. Kwa hiyo neno la Mungu pale linasema kuwa mna nguvu. Yaani neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yenu. Leo hii vijana wamejaza nini ndani yao? Je, ni hali ya kawaida au sio hali ya kawaida? Vijana wamejaza nini? Wana information gani kuhusiana na vitu vinavyoendelea duniani? Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vinavyowajenga au ni vitu vinavyowaangusha? Kuna vijana ukimuuliza information kuhusu mambo fulani atakuelezea mpaka utashangaa, lakini muulize information za kwake za kumjenga, unaona ni kawaida. Sio kawaida. Lakini kitu namba 3 kutoka kwenye huu mstari, nanyi mmemshinda yule mwovu. Sasa huu ndio mstari ambao huwa unanitafakarisha sana, kwa sababu kama nasema nanyi mmemshinda yule mwovu, ina maana kulikuwa kuna upinzani, na upinzani sio kwamba umeisha. Adui anatafuta kila mahali, anatumia kila njia kuleta kila kitu ambacho kitaonekana kumvutia huyu kijana, ili kuattract attention yake, ili kupoteza muda wake, ili kupoteza nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo ni rahisi sana kijana ukamuita katika masuala ya msingi kabisa na wala asitokee. Ukamuita katika masuala ya msingi kabisa, mmeandaa labda kwa ajili ya kuwatrain vijana na nini, lakini asitokee. Na unaweza ukadhani ni kawaida, ila sio kawaida sometimes, kwa sababu ndani yake kuna vitu vimeujaza moyo wake, vimeijaza nafsi yake kiasi ambacho anajiona yuko busy sana. Lakini unaweza ukashangaa, kwani uko busy unafanya nini? Hakuna kitu anafanya cha kumzalishia wala kumjenga, lakini unamuita kwenye jambo la msingi wala hatokei. Unaweza ukadhani labda ameenda kanisani na kanisani hajaenda. Unaweza ukadhani yuko kule anajifunza na kule hayuko kujifunza. Lakini vikija vitu vingine ambavyo sio vya msingi sana kwa ajili ya kujenga nafsi yake, kijana anatokea. Bwana Yesu asifiwe. Unadhani ni kawaida. Kwa hiyo lazima tuwaombee hawa vijana, ndani yao wajazwe mioyo ya hofu ya Mungu, ndani yao wawe na moyo wa ibada, ndani yao wawe na moyo wa utii, lakini ndani yao wawe na moyo wa kumtafuta Mungu siku zote, kuishi mbali na dhambi. Dhambi imeangusha hatima za vijana wengi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anaweza akawa anasali kanisani, lakini kuna vifungo vya dhambi viko ndani yake. Yeye kama kijana ni imekuwa kazi sana kuvishinda. Imekuwa kazi sana. Nimekutana na vijana wengi sana, yuko kanisani anaabudu kabisa, lakini ikija swala la uzinzi imekuwa shida sana kuvuka pale. Imekuwa shida sana. Yaani imekuwa shida, kila kitoka huko anadumbukia huko. Na tunapoteza vijana wengi kwa namna hiyo. Na sometimes sio vitu vinafundishwa sana, kwa sababu maybe kwa sababu ya maono ambayo mtu anaweza akawa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio vitu vinazungumziwa sana, na inawezekana sio vitu vinatazamwa sana, labda kwa wale ambao Mungu amewapa hilo jicho la kutazama katika engo hilo, ambao Mungu amewapa maono, viongozi ambao Mungu amewapa maono, ndio ambao wanaweza kusimama na kuwakemea vijana na kuwasaidia. Lakini sisi kama wana maombi tunasimama tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kutoka kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. So we need restoration. Tunahitaji ile nguvu ya Mungu kwa vijana, tunahitaji nguvu ya Mungu kwa watoto. Unaweza kuona ni maisha ya kawaida, lakini kuna namna sio kawaida. Kuna wakati unaweza ukafika ukawatazama vijana maisha wanayoishi, ukajiuliza hivi wanaifikiria hiyo kesho yao, au wanadhani ujana unadumu, au ni kitu gani hasa wanawaza, ukashindwa kupata jibu. Lakini kwa kuwa umepata ile neema, omba kwa ajili yao.
Inawezekana sio wote. Ukipata nafasi ya kuongea nao, ongea nao. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata nafasi, ongea nao. Feed them with information, kingdom information. Ndani yao wamejazwa nini? Wakitazama kwenye mitandao wanajifunza nini? Make sure itumie hiyo hiyo mitandao kuweza kuwafunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye prayer point ya taifa ni kwa ujumla, tutaombea pia hata uchaguzi wa mwaka huu. Omba kwa ajili ya huo uchaguzi. Omba. Kuna watu wako kule. Kuna watu wako kule ambao Mungu anawataka, anawahitaji waweze kusimama mahali mahali. Yaani watu hao sio rahisi kwao kuweza kusimama. Ni mpaka pale ambapo neema ya Mungu itaingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hawaonekani hata kufaa, lakini Mungu anawachagua, amewachagua, amewekeza vitu ndani yao. Omba kwa ajili yao katika uchaguzi huu. Kuna watu Mungu tayari amewakusudia kwamba wasimame katika nafasi fulani. Omba kwa ajili yao ili Mungu awasimamie. Kuna mtu anaweza kawa Mungu amemuinua kabisa kabisa kabisa, lakini anaweza akaangalia mazingira ya kila namna akakata tamaa na ghafla akaacha hata kufanya kitu anawaza. Unadhani ni nini kinatokea? Shida sio yeye, shida ni wale walioko nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anaposimama mtu katika nafasi yake, kusudi la Mungu linatimia kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amwangalii mtu mmoja kwamba eti anakusimamisha katika nafasi fulani kwa sababu utimize maono yako. Hapana, anaangalia wengi walioko nyuma yako, wengi ambao wasingeweza kusimama, anawaangalia hao na anakupa ile nafasi ili usimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo simama mbele za Mungu ili kila ambaye Mungu amemchagua aweze kusimama katika nafasi. Lakini kuna wengine Mungu anaendelea kuandaa, aendelee kuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika Samueli, ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza, utaona pale Bwana anamwambia kitu cha ajabu. Anamwambia, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli? Ikiwa mimi nimemkataa siwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala la kutawala, swala la kumiliki, swala la kutawala liko kimungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine anaweza akawa na imani ni muombaji mzuri, lakini likija swala la kutawala, swala la kutawala au swala la uongozi, anasema mimi hainihusu bana. Mimi nimeokoka, hainihusu. Hapana, wewe kama mwana wa Mungu simama kwenye nafasi yako, omba kwa ajili ya wale Mungu amekusudia, ombe Mungu asaidie, omba uchaguzi wewe wa amani, omba haki ikatendeke, omba makusudi ya Mungu yasimame na tukaweze kuwa watu wenye furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea ile ile Samueli wa kwanza 16:7, neno la Mungu linasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Kwa hiyo wako watu ambao Mungu amewatazama mioyo yao na amewakubali, ingawa pengine kwa namna ya nje unaweza usielewe. Yaani Mungu tunatamani asimame ili aweze kuthibitisha makusudi yote yaliyo ndani ya watu. Haleluya. Basi kwa wakati tuingie katika maombi haya. Simama uombe. Simama uombe, lakini simama katika nafasi yako. Kuna watu wengine Mungu amewawekea karama na vipawa mbalimbali ndani yao. Wengine ni walimu, wengine ni wainjilisti, wengine ni wachungaji, wengine ni mitume, wengine ni manabii. Mungu amekupa kile ili uweze kuliishi kusudi la kwake. Sasa Mungu amekupa ualimu, lakini kila mara kuna kitu kinapiga kelele ndani yako kwa ajili ya watoto. Usiishie kwenye maombi tu. Maombi tutaomba ni hatua ya kwanza na kumwacha Mungu akatende. Lakini wewe ni mwalimu, make sure you go and teach them.
Wafundishe kile Mungu anakufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwinjilisti, umepewa kuweza kukaribia, kuonya na kuwaleta watu kwa Mungu. Waombee tunavyoomba hivi, lakini ukitoka kuna kitu Mungu ameweka kelele ndani yako, nenda kawatafute, warudishe kwa Mungu, waambie vijana okokeni, wanawake okokeni, wababa okokeni. Kuna watu wapo tu hata ni makanisani, lakini hata neema ya kuokoka bado hawajaokoka. Kwa unapoomba ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, nenda kafanya hicho Mungu anakuambia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni mitume, wengine ni manabii. Kila akilala anafunuliwa mafunuo fulani. Kama unaona unafunuliwa ni kwa ajili ya kanisa, go and tell them, waambie vile inawapasa kufahamu, kwa sababu Mungu amekufunulia wewe ili ya kwamba kanisa lake liwe salama. Wewe ni mchungaji, kuna watu watakuja kwako, wewe uwachunge ili waweze kusaidika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anadhani uchungaji mpaka nianzishe kanisa. Hapana. Hata katika Biblia watu walifanya katika namna mbalimbali. Mungu atakupa watu, atakupa kundi, utalisimamia. Sio lazima ukaweze kuwa na kanisa ukasema basi mimi namtumikia Mungu kwa namna hiyo. Basi Mungu akubariki sana. Kwa dakika hizi chache tuingie katika maombi. Tumsihi Mungu kwa ajili ya nchi yetu. Tumsihi Mungu kwa ajili ya uchaguzi. Tumsihi Mungu kwa ajili ya amani. Tumsihi Mungu kwa ajili ya amani. Tumsihi Mungu kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya watoto, wagonjwa na wale wenye mahitaji. Nitaomba na wewe kwa dakika chache, lakini wewe utaendelea zaidi. Mtakatifu Mungu, ninasema ni asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa neema uliyoiachilia, kibali ulichokiachilia. Tunasema ni asante Jehova kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu ambao umeendelea kufanya yaliyo makuu sana juu ya nchi yetu. Tunasema ni asante mno kwa ajili ya neema yako. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu unayetosha. Wewe ni Mungu ambaye umetulinda, umetutangulia Jehova. Tunasogea mbele za macho yako tukisema ni asante kwa ajili ya neema uliyoiachilia juu ya nchi yetu. Tukisema asante kwa ajili ya neema uliyoachilia kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya makundi yote ya nchi yetu, kwa ajili ya amani na upendo na umoja ambavyo umeachilia katika maisha ya kwetu na nchi ya kwetu. Hakika sio rahisi. Tazama kwengine wakati wana vita zisizoisha. Yaani sisi ni wakina nani ya kwamba tukaipata neema ya kuweza kuwa na amani, neema ya kuweza kuwa na utulivu, neema ya kuweza hata kusafiri kwenda kufanya kazi zetu, kurudi kufanya vile tunavyoweza kufanya. Jehova, tunajua ni neema yako. Baba, tunasema asante kwa ajili ya yote. Asante kwa ajili ya viongozi tulio nao ambao umewaachilia katika majira haya. Asante kwa ajili ya rais ambao umeweza kumwachilia katika majira haya. Asante kwa ajili ya mihimili yote ya serikali ambayo umeiachilia katika maisha ya kwetu na juu ya Tanzania. Tunasema ni asante kwa ajili ya mihimili yote ya serikali inayoendelea kufanya kazi kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya vitongoji mpaka ngazi ya vijiji. Tunasema ni asante Jehova kwa neema yako. Tunasogea mbele za macho yako Jehova tukiomba toba na rehema mahali pale ambapo tulikosea. Jehova Mungu turehemu. Mahali pale ambapo hatujasimama sawa sawa, Jehova turehemu. Tunasimama mbele za macho yako Jehova, tukisogea madhabahuni pako tena, tunaiomba rehema yako. Tunaomba rehema yako ikaingilie kati, Jehova, ukaturehemu. Maana neno lako katika Ezekieli unasema, nami nikamtafuta mtu miongoni mwao atakayesimama. Jehova, huwatafuti watu wengi wasimame. Inawezekana kuna wakati ulinitafuta nisimame, lakini sikuweza kusimama katika nafasi ya kwangu ya kuomba. Baba, tunaomba rehema hata kwa ajili ya kanisa la kwako katika jina la Yesu. Ikiwa kuna uharibifu wote uliopita katika malango yetu kwa sababu hatukusimama, Jehova tunaomba rehema. Jehova tunaomba rehema, ukatakabali maombi yetu tukuombayo sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakuomba rehema na neema zako zisitupungukie. Tunasogea mbele za macho yako tukiomba kwa ajili ya taifa la kwetu.
Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kuwa urithi wake.
Sawa na Zaburi ile 33 mstari wa 12, maana neno lako linasema, Jehova, tumetambua ya kwamba ni heri taifa ambalo wewe ndiwe Mungu wao. Hatuna Mungu mwingine ambaye tunamtegemea katikati ya yote. Hakuna Mungu mwingine ambaye tunamtegemea katikati ya yote, bali tunakusimamisha wewe Bwana, nguvu yako na ukuu wako ukapate kusimama. Baba, tunaiomba amani yako, tunaiomba amani yako. Neno lako limesema kwamba utakieni amani mji ule, utakieni amani, nasi tunaitakia amani nchi yetu ya Tanzania. Tunaitakia amani nchi yetu ya Tanzania. Tunaitakia amani na tunaisemesha amani Jehova, tunaisemesha ardhi ya Tanzania ikawe ni yenye amani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaitakia amani, maana umesema tuitakie amani, amani katikati ya kila jambo tunalolifanya. Baba, tunaitakia nchi yetu amani katika jina la Yesu Kristo. Tunakata kila aina ya uharibifu, tunakata kila mikakati ya uovu ambayo adui anaipanga katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaitakia Tanzania amani, tunaitakia Tanzania upendo, tunaitakia Tanzania umoja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako ikapate kuonekana, neema yako ikapate kuonekana Jehova. Simama wewe mwenyewe, tunawaleta watu wote, kabila zote Jehova. Tazama ilivyokuwa vizuri, ilivyokuwa njema ya kupendeza, ya kwamba wako makabila wengi mengi sana Jehova. Tunawaleta mbele za madhabahu yao, tukiwataja kwa majina yao na kwa makabila yao. Baba, tunakuomba baraka zako ziambatane nao katika jina la Yesu na katika kila nyanja, iwe ni nyanja ya uchumi, iwe ni nyanja ya kiroho, iwe ni mambo ya kijamii na kila jambo tulifanyalo. Baba, tunaomba baraka yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunasema ni asante kwa ajili ya watu wote, na tunakuomba nguvu yako na udhihirisho wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakusihi neema yako izidi kuonekana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu unayeweza. Jehova Mungu, tunautamkia amani Tanzania kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante maana wewe unaweza. Asante maana wewe ni Mungu aliye hai. Tunaiombea hata mipaka yake, mipaka ya Tanzania katika nchi zote. Baba, tunatakia amani katika jina la Yesu. Tazame uko uchaguzi mbele yetu. Wako watu Baba umewakusudia wasimame. Baba, tunawainua madhabahuni pako. Baba, tukusihi kiu yako ikaingie ndani yao, na ili Mungu ukawawezeshe kwa namna yoyote ile, ili waweze kusimama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba amani katikati ya uchaguzi, tunaomba furaha katikati ya uchaguzi, tunaomba nguvu yako, upendo katikati ya uchaguzi. Baba, ukatutenge mbali na machafuko ya kila namna, ukatutenge mbali na kila vita za kila namna, bali kila jambo likafanyike kwa upendo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Baba, maana wewe ni Mungu unayeweza. Asante Baba, maana ni Mungu unayetosha. Tunainua kizazi cha watoto, tunawainua watoto, tunawainua watoto, maana wewe ndio Mungu uliyewafanya kuwa watoto katika majira haya. Tunakiinua kizazi hiki Jehova. Kuna vitu vingi sana umewekeza ndani yao. Yaani tazama adui anavyovitafuta hivyo vitu ili kuweza kuviiba, na wakati mwingine tulilala tukasinzia, vingine vimeibiwa. Kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 25 lako linasema, lakini watu walipolala akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano. Yumkini kuna wakati tulilala, ulitupa jukumu la kuweza kuongelesha wale watoto, lakini hatukufanya wala hatuoni kama kuna mzigo Jehova. Ninakusihi kwa neema yako na nguvu zako, ninakusihi kwa utukufu wa jina lako, ukapate kusimama Jehova. Simama kwa ajili ya watoto, simama kwa ajili ya watoto, simama kwa ajili ya vipawa na karama zilizoko ndani yao. Asiwepo adui wa kuziiba katika jina la Yesu, bali tunaomba hata mashule kule wanafundishwa Jehova Mungu, mashule hayo yakawasaidia kuvigundua vipaji na karama na kusudi la kwao, vikawasaidia shule hizo zikawasaidia hata kuliishi kusudi la kwako Baba. Vitunze vile vitu, maana kuna wakati hata wazazi wanashindwa kuvigundua mapema. Baba, nakusihi vitunze kwa neema yako, vitunze kwa neema yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakusihi neema yako izidi kuonekana Jehova. Asante maana wewe ni Mungu unayetosha. Asante Yesu maana wewe ni Mungu unayeweza. Ninakusihi neema yako izidi kuonekana.
Baba, tunawaleta watoto wote kwa madarasa yote kwa majina yao. Baba, uwalinde, watangulie, ukawaepushe na kila hila za mwovu ibilisi adui na uharibifu wa kila namna. Baba, tunakusihi ututunzie kizazi hiki kwa ajili yako mwenyewe, katika jina la Yesu tunakata kila uharibifu ambao unapita katika namna zozote. Tunaukataa uharibifu huo Jehova kwa namna yoyote ile. Neema yako ikapate kuweza kusimama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunainuka na kuwaleta tena vijana wako katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14b umesema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yenu, kwa sababu mna nguvu, kwa sababu umemshinda yule mwovu. Itazame, iko vita kubwa ambayo adui anainua juu ya vijana. Baba, ninawainua vijana Jehova, tukiwaombea moyo wa ibada, tukiwaombea moyo wa kuishi kusudi, tukiwaombea moyo wa utiifu, moyo wa kufanya kazi katika jina. Tunasimama kinyume na kila roho ambazo zinaleta uzito katikati ya maisha yao katika jina la Yesu, sawa na kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa 22. Pale neno lako linaposema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wala hapana aokoaye. Jehova Mungu, kwa akili zetu hatuwezi kuokoa kwa namna yoyote, lakini Jehova, kwa nafasi zetu tunasimama na kusema na au vijana na mioyo yao. Baba, tunawainua watu wote, ninawaombea watu wote ambao ndani yao umeweka maono ya kuweza kuwatunza vijana, kuwalisha vijana, kuwaonya vijana. Ninawaombea watu hao Jehova ambao umewabebesha maono hayo, ninakusihi ukawasaidie, wasikate tamaa ndani yao, bali Mungu ukawasaidie maono uliowawekea yasife, yasife, kwa sababu ya kifa kuna vijana tutawapoteza, kuna watoto tutawapoteza. Baba, ninawatamka kwa majina yao madhabahuni pako, nikikusihi watie nguvu pale walipokuwa wamekata tamaa na kuendelea na huduma yako, bali endelea kuwalinda na kuwatunza. Asante Baba, maana unaweza. Asante Baba, maana unatosha. Tunajiombea hata kwa habari ya uchumi, ukaweke mpenyo katikati ya uchumi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako na nguvu yako ikapate kuonekana. Tunaombea hata wanawake na wanaume na kusihi wakasimame katika nafasi zao katika kukutukuza wewe Baba. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu uliye hai. Asante Baba, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu na utukufu. Tunakataa hata kila roho zozote ambazo zinainuka juu ya kizazi cha vijana, roho za ushoga, roho zozote zile ambazo adui anazitumia kuweza kuharibu kizazi chako. Baba, tunakusihi kwa neema yako kapate kusimama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaamini ya kwamba unakwenda kufanya yaliyo mengi zaidi katika jina la Yesu. Asante maana unaweza. Asante maana unatosha. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Nimeomba kishukuru. Amen.